Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko.
Jeshi la Polisi Tanzania limesema linachukua hatua madhubuti kukabiliana na wimbi la uhalifu wa kimtandao na mipango ya vurugu inayodaiwa kuhamasishwa kupitia mitandao ya kijamii kuelekea Disemba 9. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Disemba 3, 2025 na msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu DCP David Misime, jeshi hilo limesema limeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kulinda maisha ya wananchi na mali zao, huku ikihakikisha amani na utulivu vinaendelea kuimarika nchini. Polisi imesema wanaohamasisha mitandaoni wamekuwa wakitoa maelekezo hatarishi, ikiwemo kuwaelekeza wanaodaiwa kuwa na mafunzo ya silaha kushika majukumu maalum siku hiyo, kutaka shughuli zote nchini zisimame, kuharibu na kuchoma minara mawasiliano ili taifa likose huduma. Mambo mengine ni kufunga barabara zote kuingia na kutoka bandarini Dar es Salaam, kufunga mipaka yote ya nchi, kupora mali za watu kwa kisingizio cha njaa, kuzuia huduma hospitalini, kuwafuatilia watumishi wa serikali na kuwadhuru, kutishia kuwanyonga au kuwakata vichwa watakaoonekana wakishiriki maendeleo, watakaoonekana wakishiriki maandamano. Hivyo jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kwa nafasi zao, kuanzia ngazi za familia, wawakatae watu kama hawa pamoja na wanaohamasisha, kwani malengo yao ni kuharibu taifa letu na kurudisha kwenye majukumu na madhara tuliyoyapata tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na siku zinazofuata, imeeleza taarifa hiyo.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.